Ambayo nisikiliza majira haya hapa, si mwingine tena, nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili toka nyanda za juu kusini ambaye anasumbua katika kanda ya Zambia pamoja na Tanzania. Si mwingine anaitwa Kaminyoge. Kaminyoge, mambo vipi?
Poa poa poa.
Ya, unaweza kuniambia mmejipanga vipi kama waimbaji wa mkoa wa Songwe kwa ajili ya huduma yenu ya uimbaji, mmejipangaje katika mkoa wa Songwe?
Ya, tumejipanga vizuri kwa sababu tunatamani injili.
Okay, asante. Kwa hiyo nahisi kuna mikakati ambayo umeipanga aidha ndani ya huu mwaka kuna mikutano ambayo umeiweka kwa ajili ya kuhubiria watu waweze kumjua Mungu na kuweza kufika mahali ambapo inastahili wafike kwa wakati.
Ya MC Dani nakuelewa vizuri, mipango iko vizuri, ila tu nadhani kuanzia miezi ya 6 ya 4 utendaji utakuwa umeshaanza.
Okay, pia Kaminyoge, kuna watu wengi walikuwa wananiuliza kwamba wanahitaji kupata nyimbo zako na hawajajua je kwamba umeshaziachia. Kwa nyimbo zako watu wanazipenda sana na wanatamani waweze kuzipata. Je, unaweza ukaniambia kwamba hiyo albamu tayari ushaiachia au una mpango wa kuiachia lini ili watu waweze kujua?
Uongo. Okay, nashukuru sana. Kwa sasa nipo kwenye program ya kufanya video lakini sijamaliza.
Yeah.
Nikishaimaliza, okay, wawe tayari, wakiingia YouTube watanipata, lakini kwa sasa sipo online. Yeah.
Okay, kwa hiyo maana yake kwa sasa bado hujafungua akaunti ya YouTube kwamba tuweze kucheki aidha audio zako au vitu mbalimbali ambavyo umevipitia.
Okay, unajua muziki ni safari ndefu na mimi binafsi sipendi kukurupuka, ndio maana nimekuwa mwimbaji kwa muda mrefu sana, lakini sijawahi kufungua akaunti ya YouTube kwa sababu naamini Mungu liko jambo amekusudia nifike mahali.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuwa na haraka zaidi. Ndio maana mpaka sasa nina nyimbo za audio zisizopungua 150 na naendelea kutengeneza nyingine.
150.
Baada ya kuona sasa wakati bwana umefika, nitachagua nyimbo zangu 8 tachia albamu.
Okay, asante pia Kaminyoge, kuna swali ambalo napenda niweze kuuliza kwa sababu naona wadau wengi wananiuliza kwamba ni kwa nini waimbaji wengi wa huwa ndoa zao zinasumbua sana na hasa waimbaji wakubwa wakishafikia level fulani kunaanza kutokea changamoto nyingi katika ndoa zao. Waimbaji, kuna kitu gani ambacho kinasababisha hivi vitu viweze kutokea?
Okay, nashukuru sana MC Dani. Shida kubwa imekuwa ikitokea kwa waimbaji wa kike, lakini waimbaji wa kiume tunamshukuru Mungu amekuwa akitutetea sana, tumekuwa vizuri in short. Hatuna skendo wala matukio ya ajabu ajabu, lakini dada zetu kwa kweli ni shida. Kwa mfano ndoa zikishasumbua wanajifanya wanabadilisha majina, oh, mara Madam Flora, mara Madam Martha. Shida ni nini? Ni vile kwamba wanapoenda studio wanatanguliza niseme ile mapenzi labda niseme, okay. Maproducer wengi wamekuwa wakiwalaghai waimbaji wa nyimbo za Injili. Ndio maana unakuta waimbaji wengi wa kike wamejikuta ndoa zao zikisumbua kwa sababu tu maproducer wengi wa kike wamekuwa wakichakachaka na maproducer. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nilikuwa naomba kwamba waimbaji wa kike wanapoenda studio waende wakafanye huduma kama huduma, waachane na habari za mapenzi, kwa sababu tupo kwa ajili ya kutangaza Injili. Ndio maana imekuwa ni chanzo kikubwa cha ndoa zao kusumbua. Ndio maana nimekutajia mifano kama vile Martha Baraka, sawa? Nao wanajiita Madam Martha, ndoa yake imesumbua. Shida ni nini? Maproducer wanaotengeneza zile nyimbo zao za audio wamekuwa wakiwashawishi na wao wakishawishika, kwa sababu Roho Mtakatifu kwao amekuwa mbali.
Okay, kwa ufupi naweza kusema kwamba unamaanisha kwamba uimbaji wao asilimia kubwa wakishafikia hatua fulani wanaanza kuimba kwa mazoea, maana anaenda studio anaendelea kufanya vitu vya ajabu na anajidai anamtukuza Mungu.
Ya, ni kweli, kwa sababu tukiangalia kipindi, okay, wako waimbaji ambao tunaweza kujifunza kwao. Kwa mfano tukiangalia dada yetu labda Upendo Nkone, au sio? Kidogo amekuwa ni kioo kizuri kwenye jamii kwa sababu toka ameanza huduma mpaka sasa hana skendo ya ajabu. Lakini pia dada yetu Happy Kamili pale Mbeya naye pia amekuwa akifanya vizuri, lakini waimbaji wengine wamekuwa na skendo sana kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa mbali, mazoea yamekuwa yakiwasumbua.
Okay, asante. Pia unawashauri vipi ambao bado ni wachanga katika uimbaji na bado hawajaanza kuimba na wanatamani kuanza kuimba, pindi wanapotokea wanakuta haya ambayo unasema, je, unawashauri vipi na unawasihi wafanye nini ili waweze kufika na kusonga mbele na kuachana mambo kama hayo ya uimbaji wa kimazoea?
Okay, kwa mfano waimbaji wa kike ambao wanachipukia kwa sasa, mimi nawashauri tu wasome sana neno la Mungu, lakini pia wawe jirani na ibada. Hicho ndicho ambacho kitawasaidia wao huduma zao kufika mbali, lakini pia wataepukana na skendo mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwachafua waimbaji wa kike wa nyimbo za Injili.
Okay, asante. Pia naomba niweze kuuliza pia kwa swali lingine. Je, unawashauri vipi watu ambao wanajiuliza ya kwamba Kuna skendo nyingi kwamba katika mkoa wa Songwe umoja wa waimbaji hakuna connection nzuri na waimbaji wote. Je, unawashauri vipi wadau au mashabiki ambao wanasimama kwa ajili ya kuwasikiliza nyie? Unawashauri vipi kuhusu hili swala kwamba inaonekana waimbaji wa mkoa wa Songwe umoja haujakaa vizuri? Unaweza kusema vipi kwa wakazi?
Okay. Swali zuri MC Dan.
Yeah.
Mimi siku zote ni mzee wa ukweli na nyimbo yangu moja nasema injili ni ukweli, lazima nitasema kweli.
Yeah.
Niache tu masiala kwamba umoja wa mkoa wa Songwe umekosa mizizi au sio? Umekosa misingi. Alafu shida kubwa ni kwamba wale viongozi wetu sio kwamba nawapiga majungu nini, hata okay, hata wakinisikia sio kwamba nawapiga majungu. Mimi shauku yangu kubwa nataka injili iende mbele, lakini wao wamekuwa na mfumo fulani hivi ambao sio mzuri, yani wanashirikisha watu fulani ambao wanaona ni kama, yani kama wale watu ni okay, niseme kwa ufupi sasa, niseme kwamba wale waimbaji wenye vipato vya chini kwa umoja wa mkoa wa Songwe wamekuwa kama wakidharauliwa hivi, lakini wale kidogo wenye vipato vikubwa wamekuwa kama wakiheshimiwa hivi. Lakini sasa nitoke huko, nachoweza kuwashauri tu viongozi wa mkoa wa Songwe, tuache ubinafsi, lakini pia tupendane.
Yeah.
Lakini pia tuwe na event za mara kwa mara, yani ndio zile ambazo zitaweza kukuza umoja, lakini sio kama hivi ambapo pakukimya kwa muda mrefu, lakini hamna kitu kinaendelea.
Okay, asante. Basi tuweze kumalizia sababu naona watu kuna swali wananiuliza hapa, wananitumia message katika ujumbe, waniambia kwamba umesema kwamba kuna wimbo wako unaitwa Injili Ukweli.
Ni ukweli.
Basi walikuwa wanataka uweze kuongea mawili matatu au uweze kuimba kwa ufupi, waonjeshe utamu ya kwamba Injili ni ukweli. Uweze kuimba tu hata kwa ufupi kidogo.
MC Dani.
Yeah.
Okay, so mbaya. Injili ni ukweli, ni lazima nitasema kweli, ubadilike usibadilike, kweli tasimama. Ukweli hauchagui cheo, ukweli hauchagui cheo. Sijui nianze na wachungaji au waumini, kweli nitasema. Okay. Asante sana, imetosha.
Okay, asante. Nashukuru sana mwimbaji wa nyimbo.